Bwana, hawa wachezaji wa klabu ya Simba wakiendelea kufanya warm up ya mpira, wanapasiana, wanagusa, wanasema angaisha bwegi kule mjini, zinapigwa pasi lakini ukiona kinachofanyika hapa ni sehemu ya kuweka mwili sawa kabla shughuli haijaenda. Unaona Shomari Kapombe anagusiana pale, Moses Phiri anaingia, anagusiana pale. Hiyo ni ishara kwamba kazi imekwisha kuwa juu ya hatari, na unachokiona hapa ni wanaitwa sasa wachezaji, nafikiri bila shaka wasogee kwenye eneo la katikati, wajumuishe pamoja, wazungumze nini ambacho unatakiwa kukifanya na nini ambacho unatakiwa kukifanya. Ni utaratibu wa kawaida tu wa timu za mpira duniani kwamba kocha lazima afanye kikao cha dharura ama kikao kifupi na wachezaji wake ili aweze kuwajulisha kwamba leo ni siku nyingine tunaanza mazoezi, na wakati mwingine inapigwa dua hapa. Ukimtazama Benchika, naomba niletee Benchika, mikono yake inaonekana ni kama ambaye ameweka akitafuta kupata dua. Benchika akiwa anaongoza dua, anaongoza dua ya kabla kuanza mazoezi, kwa sababu ni lazima uanze na Mungu na umalize na Mungu, kwa sababu haya ni mazoezi. Kuna inaweza katokea ajali na vitu vinginevyo. Ukijikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, maana yake unaepusha zile ambazo tunasema zinaweza kutokea kama bahati mbaya. Lakini pia hivi vikao vinakuwa vina maana kwamba tumefika kwenye mashindano, na naona dua imemalizwa pale na Benchika akiwa amefuta mikono yake, tafasiri kwamba tayari mazoezi rasmi. Anasogea Saido Ntibazonkiza, maana naamini Saido Ntibazonkiza anafahamu lugha nyingi, anafahamu Kifaransa ambacho Benchika anazungumza kwa mawanda mapana, lakini pia anafahamu lugha ya Kiswahili ambako anaweza akapokea maelekezo kutoka kwa Benchika kwa lugha ya Kifaransa, alafu akaleta kwa wenzake aidha kwa lugha ya Kiingereza ama lugha ya Kiswahili, kwa sababu Saido Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza ligi ya Ufaransa, Ligue 1. Huwezi kuamini kwamba ni mchezaji wa kiwango hicho, maana kama amekaa ameishi Ufaransa, yeye ni Mburundi wa Burundi, ametawaliwa na Wabelgiji tangu zama na zama, maana Kifaransa kinazungumzwa, lakini kwa kukaa Ufaransa tu Saido Ntibazonkiza lazima Kiingereza kitakuwa akimpiti pembeni, kwa sababu Ufaransa ni taifa la Kifaransa, lakini naamini na lugha pia ya lugha tunasema lugha ya Kikristo pia milambalamba. Lakini ukiacha hivyo Kiswahili ni Bujumbura. Bujumbura mji mkuu wa Burundi ni Afrika Mashariki, ukanda wetu wa maziwa makuu. Kwa hiyo maana yake pia ni taifa ambalo wanazungumza Kiswahili kwa ufasaha. Kwa hiyo pale yeye anakuwa sehemu ya mkalimani ama sehemu ya mtafasiri yale mawazo ambayo anapewa kwa lugha na kocha mkuu Benchika. Unaweza kuona kwa mbali sana, lakini sio vizuri, huoni vizuri kwa sababu tuko mbali, lakini inaonekana pia Benchika anazungumza vitu na yeye akiwa anasikia, alafu unaona mikono ya Saido pale, maana kile mikono inavorukaruka, tafasiri Saido na yeye anarejesha ujumbe ambao anakabidhiwa na mwalimu kwenda kwa wachezaji wenzake katika ishara kwamba tunatakiwa tufanye nini na nini tusifanye. Hiyo ni professionalism ama weledi wa hali ya juu wa mchezaji wa daraja la Saido Ntibazonkiza. Wakati mwingine unaweza ukashangaa wachezaji wenye experience na exposure, yani wenye uzoefu na uzeefu wanatumika kwenye mpira kwa miaka mingi, sio tu kwa kucheza wakati mwingine, ila kuna vitu kama hiyo. Hiyo inaitwa leadership. Hiyo ni hiyo wanasema ni ile skills ya mawasiliano, ni ule ufundi ama ule uwezo wa kuweza kufahamu lugha, inasaidia kwenye kikosi. Unaweza kuona anachokifanya pale Saido Ntibazonkiza, kwa nini yuko pale na kwa nini yupo Simba. Vitu vingine kuna sababu nyingi. Mchezaji dunia leo asajiliwi tu ili akapiga danadana, lakini kuna vitu vingi pia anaweza kuiofa klabu yake ambayo inamsajili. Klabu ya Simba wako Amani, lakini nataka nikwambie Yanga pia wapo uwanja wa Amani. Umewahi kusikia hiyo? Yaani Yanga na Simba wako uwanja mmoja. Leo nakwambia Yanga wako Amani Stadium, Amaan Complex, uwanja mpya ambao umechukua takriban bilioni 50 na upukupuku katika kufanyiwa marekebisho ya kiwango cha dunia. Hapa tulipo leo tuna uwanja ambao hata timu ya taifa ambayo inamiliki kombe la dunia ya Argentina inaweza ikautumia na ikacheza na wala Messi asitoke hata kinundu. Hiyo ni ishara kwamba ni pongezi kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na mwanamichezo kweli kweli Dr. Mwinyi, ambaye naamini na viongozi wake wamezingatia kuangalia. Lakini uwanja wa Amani umekuwa bora sana. Nyuma ya uwanja wa Amani ndo kuna uwanja mdogo huu ambao klabu ya Simba wanaotumia kwa mazoezi. Tayari watu wamepeana tayari wamepeana hadidu rejea za nini tufanye na nini tusifanye. Sasa shughuli imeanza. Mtazamaji wa Lokomatv, haya ni mazoezi yanafanywa hata na Real Madrid ya Hispania. Klabu ya Simba Ni klabu nambari 7 barani Afrika. Kwa mazoezi ya namna hii ya viwango hivi ni lazima yaonekane. Lakini pia hivyo unamwona Abbas miongoni mwa viongozi waandamizi sana, bwana Abbas yule pale, yule bwana anaitwa Vasco da Gama. Simba inapotaka kwenda yeye anatangulia kwenda kunusa harufu, je, kuna usalama wa kiwango gani? Alafu anarudisha ripoti na Simba inakwenda kufanya. Haya ni mazoezi ya kuweka misuli sawa sawa, kuandaa misuli ama muscles. Kama dunia imehama sana. Sio lazima mchezaji akimbie umbali mrefu ili atengeneze utimamu mwili. Unaweza akakaa tu kama hapo na akafanya kitu ambacho wengine hawafanyi. Nataka tuangalie kitu. Unaweza kuona Fabrice Ngoma wanafanya, unaona muscles ama misuli, unamwona Saido Ntibazonkiza pia kwa sababu ya experience na umri wake anafanya mazoezi, anajua ana faida gani. Lakini naona namuona Kapombe, namuona naye anafanya, lakini Jean Baleke, kwa ujumla timu nzima inafanya. Ayub Lakred huyu hapa, golikipa wa klabu ya Simba kutoka nchini Morocco. Msimu uliopita alikuwa anakipiga ndani ya FAR Rabat pale Morocco, mabingwa wa ligi msimu uliopita. Lakini pia Moses Phiri huyu hapa ambaye amezungumzwa mengi mitandaoni kwamba hivi na vile, lakini Moses Phiri yupo na jezi yake nambari 25 na yuko uwanja wa mazoezi na tayari unaweza kumwangalia Kanuti anabadilisha setup ya hayo mazoezi katika kuweka misuli sawa. Unaona bana mambo kama hayo. Huu ndo sasa vilabu vyetu vimefika huku. Vilabu vyetu vimeenda kwenye eneo ambalo sio lazima ukimbie tu ndo ufanye mazoezi. Unaweza kukaa na ukafanya mazoezi international, kimataifa. Lakini kwa mbali unaona kocha ambaye anazungumza na Suleiman Matola. Ni kocha ambaye anasimamia masuala ya utimamu mwili. Amekuja na Benchika. Huyu ndio inasema alipishana Kiswahili na Saidio na Clatous Chota Chama katika mchezo dhidi ya Wydad Casablanca pale Benjamin Mkapa na kupelekea kushindwa kuelewana, na inasemekana haya yanasemwa hayajawekwa wazi na klabu ya Simba. Ule mgogoro ndio ulipelekea ripoti kupelekwa kwa kocha mkuu kwamba Chama kuna namna amefanya vitu ndivyo sivyo, na yakaendelea mambo mengine na Chama akasimamishwa. Lakini tunaona Benchika mwenyewe taratibu anaangalia kinachofanywa. Benchika anaangalia taratibu kinachofanywa, je, ni sawa sawa, ni sahihi? Umeona bwana. Unaona unafanya mazoezi vizuri kabisa. Unaona Moses Phiri anaongeza kiu, Moses Phiri ananyosha mgongo, anaweka mgongo sawa, kwa maana magoli yatakiwa patikane. Lakini Duchu amekalia akinyoosha nyama za makalio, nyama za paja na mkiuno zikae sawa sawa. Unaona ni mazoezi. Lakini ukimwacha yeye unaweza kumwangalia Kapombe anachokifanya. Kapombe kalalia mpira mwamba kabisa, Baba Esther anaonekana shughuli hii shughuli yake anaiweza na anaipenda. Unaona bwana. Lakini ukimwangalia Meshack Abel goalkeeper, yeye na yeye anafanya kitu chake. Unaweza kuona Onana, mchezaji ambaye vichwa vya habari vimechukua nafasi kubwa baada ya kupiga zile goli zake mbili dhidi ya Wydad Casablanca. Haya ni mazoezi yanaendelea hapa katika uwanja mdogo wa Amani, uwanja mkubwa, shughuli inaendelea huko, mashindano ya Kombe la Mapinduzi. Lakini ukiacha hivyo, kikosi cha Simba kwa sehemu kubwa kimeshuka na wachezaji wake wote ambao hawajaitwa kwenye nchi zao kuelekea kwenye mashindano ya AFCON. Wachezaji kadhaa ambao wapo kama Inonga Baka ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya Kongo, lakini pia Clatous Chota Chama ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya Zambia. Ni baadhi tu ya wachezaji ambao hawapo hapa kwa sababu ya kuitwa kwenye timu zao za taifa. Mazoezi yameshika kasi, unaweza kuona kama utani watu wanacheza, lakini nataka nikwambie sio rahisi, ni mazoezi kweli kweli. Na mazoezi haya yanafanywa na kina Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Dunia imeenda mbali, imeenda mbali. Unaambiwa nyosha kila sehemu unayouma. Kila sehemu unayouma. Ndio. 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 Ngoja nikuoneshe mchezaji mmoja baada ya mwingine. Tizame Moses Phiri. Mlete Moses Phiri. Mlete Moses Phiri. Mlete Moses Phiri. Utaona mtu anatoka jasho, utashangaa mbona amekaa tu kidogo. Huyu ni Moses Phiri, striker, mshambuliaji wa raia wa taifa la Zambia. Ndugu wa taifa na Clatous Chota Chama ambaye pia anakipiga ndani ya klabu ya Simba, lakini yeye hajaitwa timu yake ya taifa ya Zambia, yeye anabaki na Simba. Lakini Chama yeye ameitwa kwenye orodha ya wachezaji wa mwisho kabisa ambao wanakwenda AFCON pale Cote d'Ivoire ama Ivory Coast tarehe 13 mashindano yanakwenda kuanza. Huyo ni Moses Phiri, na mkuonyesha Moses Phiri kwa makusudi ili uone kwamba shughuli sio ndogo. Nataka sasa ushona striker wa kwanza, striker wa pili ni Jean Baleke, muonyeshe Baleke. Unagundua hata Moses Phiri alinyosha mgongo na yule akanyosha pia naye mgongo. Kwa hiyo kinachofanywa Baleke sasa. Unaweza kuona jezi nambari 4 ya mazoezi ndio pia ndio jezi ambayo anaitumia kwenye mchezo. Umeona? Unaona shughuli hiyo? Nataka nikwambie tu kwamba hii kazi sio rahisi kama wengi mnavyodhani. Ukitaka sasa kuona shughuli kubwa, huyu ni striker. Nenda kwa mshambuliaji mwingine Luis Miquissone, mchezaji mwingine ambaye anacheza kwenye eneo la ushambulizi. Kazuio kidogo na Suleiman Matola, kocha sehemu ya kocha wa timu taifa, unamuona na yeye anafanya katika kulegeza nyama, kulegeza muscles ili mazoezi yakienda kuanza rasmi kule ndani anakuwa fit. Unaona Suleiman Matola anamsogelea pale ili tuone nini ambacho anakifanya. Hii ni level ya juu sana, level ya juu sana. Huyo hapo Fabrice Luamba Ngoma na kocha, sehemu ya kocha wa viungo wa klabu ya Simba anapiga makofi kuonyesha kwamba dakika mlizopewa tayari mmezitimiza. Hayo yalikuwa ni mazoezi maalum ya kuweka mwili sawa ama kuandaa mwili kwenda kwenye mazoezi mengineyo. Kutoka hapa mimi ni Sike for the Eli Capitano.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine lali tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.